Baba P, hivi tunafanyaje kuhusu mtoto wetu?
Lakini mama P. Yote umesababisha wewe. Nilikwambia mke wangu. Turizike na hii hali tulionayo. Ukutaka kunisikiliza. Tazama leo. Umeniweka katika wakati mgumu sana. Mimi chagua nini sasa kati ya vitu viwili?
Baba P, mimi ni mtu mzima. Huyu ni mtoto. Kwa nini usiniruhusu mimi tu nikienda kufanya walau mara moja tu kwa ajili ya mtoto wetu?
Hivi una akili wewe? Unajisikia unachokizungumza? Ufanye nini? Hivi unanipenda kweli wewe? Unajali kuhusu hisia zangu? Siko tayari. Siko tayari. Wewe au mwanangu akalale na huyo mganga. Siko tayari.
Kwani unakuwa binafsi hivyo? Lakini mimi sizungumzii kuhusu upendo hapa. Nazungumzia kuhusu maisha ya mtoto wetu. Hivi unashindwa kulielewa hilo?
Mwanamke, mbona hujali kuhusu mimi? Kitu kingine. Huyu mtoto hatujapeleka hospitali. Ngoja mimi nitoke nikatafute pesa. Tujaribu kumpeleka hospitali huenda akapona. Hii mwanangu. Pole sana. Utapona mwanangu, sawa?
Sawa.
Ngoja mimi nikatafute dawa.
Ai, maamuzi yako. Mimi mwanangu, mama yako anakupenda sana. Na nitakulinda, nitahakikisha hakuna kitu kibaya chochote kinachokutokea mtoto wangu.
Sawa, tumbo linauma.
Pole mwanangu.
Uma sana.
Pole mwanangu. Nitafanyaje mimi? Pole mwanangu. Linauma sana.
Ndio.
Pole mwanangu.
Mimi nilijua, yani nilijua wewe hauna mambo ya mizengo, mambo sijui hapo nitaka nishangae. Si umeona bana. Vipi sasa umekuja na yote au ndo kama kawaida yako unapiga mwaka kwa mwaka?
Unajua Maxi, sisi hapa ni binadamu. Na kwa kuwa sisi ni binadamu tumeumbiwa changamoto.
Usiwaze. Mimi nishakusamee, yani nimeshakusamee. Yaani kila kitu kimekaa sawa. Yaani wewe mpaka kufika hapa maana yake kwamba tumesameheana na ndio maana umeamua kuja kuniletea kodi yangu, kila kitu kikae sawa au vipi?
Ni kweli. Sema tumeumbiwa changamoto. Sasa mimi hapa nina changamoto kidogo. Kwa hiyo hapo nimekuja ili uweze kunisaidia. Nilikuwa naomba uniazime shilingi 70,000 kama unayo. Ndani ya kipindi kifupi mimi nitamaliza.
Embu subiri. Yaani unachokiongea hivi Umesema kwamba kama umejipanga unataka uje ufie nyumbani kwangu, umenikosa. Umeona ile geti? Umeliona? Angalia, umeliona ile geti? Kama una hela tembea. Tutakutana nenda, tutakutana Jumatatu. Tembea, tembea, tembea.
Sasa hii ni ni mbaya hiyo hii.
Tembea bwana. Hebu tembea, tembea. Ondoka, ondoka, ondoka.
Basi hata 50,000 kaka, kama unayo basi 50,000 tu.
Hebu kwenda huko, kwenda. Wewe. Hivi watu wengine wakoje? Li mtu ninalidai kodi halijamaliza, alafu tena sasa nina shida na 70,000. Tena upitilize usirudi huku. Kenge blue.
Mganga, mimi nimekuja. Naomba unisaidie. Niko tayari kwa chochote ile, naomba unisaidie mtoto wangu apone.
Chino wana man, chino wana man. Kwa upo tayari kwa lolote, sio? Upo tayari kufanya mapenzi na mimi?
Tumbo linauma.
Simama. Hebu geuka nyuma kwanza. Mama, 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 mama. Sasa unalia nini sasa? Watu wanaenda kupeana raha. Inaonekana mume wako hakukoshi vizuri eh? Sasa unaenda kukupa mfumo wa Robertinho, mfumo usioeleweka, lakini magoli yanapatikana na ushindi unapatikana. Mfumo wa Triple C chama wa kushangilia hivi. Au fili hapa mwendo wa saluti. Naenda kukunyoosha. Ai, nitafaidi leo, nitapiga miko kwa rumi kwa yani hapa. Toto yule huyu. Acha kulia, hebu sogea kwanza. Acha uoga nikakupiga mfumo wa Robertinho wewe. Njoo mama, ukale mfumo wa Robertinho, mfumo usioeleweka. Njoo mama, sogea. Sogea. Nikupe. Lazima ngaruka kisingeli leo. Ai ai ai. Sogea. Tulia mama. Mama wako hukuni vizuri inaonekana mpaka unalia. Sasa umezaa unacholia nini? Kwani mpya hiyo? Jiamini sawa. Nakupiga staili chache tu kama piano mchuchumio na kiduku mtekenyo. Sawa? Haya. Twende 1 2 3.
Bosi.
Ndiyo.
Samahani.
Ndiyo.
Nilikuwa na shida kidogo hapa, nilikuwa nakuja nyumbani.
Hapa ndo nyumbani kwangu?
Hapana bosi wangu.
Sio nyumbani.
Ndio.
Ehe, una shida gani?
Mwanangu anaumwa sana.
Kwa mimi ndo niliyemloga?
Hapana bosi. Nilikuwa na shida na pesa kidogo.
Na kudai shilingi ngapi mpaka saizi?
150,000.
150,000. Na saizi unataka shilingi ngapi?
70,000 tu bosi wangu.
Jumla itakuwa shilingi ngapi?
250,000.
200,000 na nusu.
Na 20.
Na 20 eh? Sina hela saizi. Sina hela ya kukupatia saizi. Umenielewa? Naenda kazini, sina hela ya kukupatia.
Tafadhali.
Ile sabufa na TV niliyokununulia iko wapi?
Nilishaviuza bosi wangu.
Uliuza kwa mamlaka ya nani? Mimi hujanipa hela yangu, alafu nauza vitu ambavyo nimekusaidia. Nikupe tena 70. Unaishi Dar es Salaam bila kujua wakati. Bora urudi kijijini.
Bosi, naomba unisaidie bosi wangu.
Sikusaidii.
Mama. Mama.
Mtoto unanipumeni faraha wewe. Yaani mpaka umenichuka kila sehemu yani.
Pia mwanangu.
Ile paka shume au staili gani ulionipa ile?
Mbona pia mwanangu. Umepona?
Nguo yako mama mpaka nimesahau nimevaa mimi. Mamako kanivunja kiuno leo kanipa miuno msaga nduo. Ipi kazi yangu umeionaje? Umeona imekuwa bora eh? Takutimiza haja zako.
Ah, potea. Nikanipaza hapa yani. Yaani kwa staili zingine yani mpaka sizijui yani.
Baba, baba.
Oh. Kimetokea nini?
Nishapona. Siume tena.
Tumbo liumi.
Eh.
Mungu wangu. Mwanangu umepona. Wewe. Una matatizo gani?
Naomba unisamehe mume wangu.
Nikusamee vipi na hili tumbo mbona sikuelewi umefanyaje?
Ulivyoondoka mimi niliamua kumchukua P nikampeleka kule kwa Punyeto. Nilipofika kule kwa Punyeto tumenanilii, ndo niliporudi hapa nimejikuta tumbo limekuwa kubwa. Mume wangu, naomba unisamehe.
Kwa hiyo umempa punyeto.
Samehe mume wangu.
Wewe si nilikuzuia mimi nikasema usifanye chochote hapa.
Mama usilie.
Nisamehe mume wangu, nimekosa, naomba unisamehe. Nisamehe baby.
Toka hapa. Yaani mara nyingi mimi hivi kwa nini nikiwa nakuelekeza kitu hutaki kutekeleza? Wewe mwanamke unanichukuliaje mimi? Wewe umetoa miguu yako hapa, umeenda kumpa punyeto.
Nisamehe mume wangu, nilifanya
Toka nikusamee nini? Wewe unanichukuliaje mimi? Au wewe na punyeto mlikuwa mnalemu jambo nyinyi. Pumbavu.
Oe, acha kunizingua mamangu.
Wewe ni nani? Na uko wapi?
Simtafute, mimi niko tumboni kwa mama.
Eh?